Kubwa na kupata mafanikio makubwa katika sekta ya teknolojia ya mawasiliano zilijenga vituo vya kutunza, yani data center. Hivyo basi uwepo cha kutunza taarifa hapa nchini sio tu unatufanya twende sambamba na zilizoendelea kwenye sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano, bali maendeleo ya kiuchumi kwa nchi zetu. Kazi vingine yamebaki magodauni tu na mashine zimeng'olewa. Najaribu kutoa mfano huu ili watu tuelewe kwamba serikali inayoiongoza inataka nini. Inataka kufanya biashara na wawekezaji ambao ni waaminifu. Labda nitoe mfano mwingine, Ethiopia. Unaweza mkaenda mkagoogle, mtapata information hizi ninazozungumza. Ethiopia wana kampuni moja tu inaitwa Ethiopia Telecommunication. Hawana kampuni nyingine ya telecommunication. Kampuni hii kwa data za mwaka jana wametengeneza faida zaidi ya bilioni 1.5 USA dola. Baada ya kutoa matumizi walitengeneza faida walitengeneza toto fedha zote walizozipata zilikuwa bilioni 35. Sisi watumiaji wa simu katika makampuni yote tulionayo ni zaidi ya watumiaji nafikiri milioni 40 hadi 45. Mjiulize, hata ungemuuliza TTCL au ungeuliza TRA waulize wamekusanya kiasi gani, utalia. Fedha walizozikusanya Ethiopia hizo bilioni 1.5 USA dola ndio wamezitumia kuinvest katika kujenga reli kwao. Sisi tukitaka kujenga reli, tukiomba kwenye makampuni ya simu yanayofanya biashara hapa, huwezi ukajenga reli, inabidi ukope. Sasa ndio maana nazungumza ndugu zangu, biashara yoyote mahali popote duniani kote ni lazima wanufaishe na wale wahusika wa nchi hiyo. Tulipitisha sheria kwa makampuni ya simu yote yawe registered kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Yamesuasua we, yamezunguka we, yamefanya we. Mwingine akatangaza kujirejista, lakini ukilisoma tangazo lake kule chini anasema angalau ni riski ya huyo mtu anayetaka kuingia mle kwenye kwa kuchukua share. It was a purpose. Lakini angalau huyo amejitahidi tahidi, nafikiri ni Vodacom alitangaza, wengine bado. TCRA wanapotoa faini ndogo tu, sijui milioni 300, sijui milioni ngapi, kwa mtu anayepata mabilioni ataacha kujirejista kwenye Dar es Salaam Stock Exchange kusudi unampiga faini, kwa sababu faida nyingi anabaki nayo. TCRA msipige faini, futeni haya makampuni. Lazima tufike mahali tutoe decision hata kama zinauma. Ukisharejista kwenye Dar es Salaam Stock Exchange tutaona transaction zako.